Ni katika mwendelezo wa ligi ya mbunge ambayo inachezwa katika kisiwa cha Mafia, na leo wamekutanishwa Sarungi FC na Liverpool, ikiwa Liverpool ni wenyeji wa mchezo huo na kuonyesha umahiri wao kwa kuwacharaza bao 2 Sarungi FC, ikiwa bao la kwanza limetiwa wavuni na Abdallah Hamadi katika dakika 32 kwa mkwaju wa penalty na Hamisi Bakari dakika 60 kuongeza bao la pili, na huku Sarungi FC na kupata bao moja ambalo limefungwa na Mzee Amri katika dakika 25 ya kipindi cha kwanza. Katika mchezo huu Sarungi FC wamepoteza mchezo na kutoka katika ligi hii. Hapa tuwasikilize makapteni wa timu zote mbili wakielezea jinsi ya ugumu wa mchezo huo.
Nashukuru mpira umeisha salama salimini, wenzetu wamepata nafasi wameitumia, ila sisi tutazidi kujifunza zaidi kwa hilo, sina zaidi.
Naitwa Waziri Juma, kapteni wa Liverpool. Cha kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama. Pia nashukuru kwamba marefa wetu kidogo tuna changamoto kwa marefa. Yani. Changamoto yake kubwa ni katika uamuzi, yani unakuwa kidogo sio sahihi yani. Iko ndo kikubwa tu tunacholia yani. Ila lengo letu si kukuza mpira. Asanteni sana kwa hiyo.
Lakini pia kocha wa Sarungi FC ameeleza licha ya kutoka katika ligi hii ambayo inaendelea, anaenda kujipanga na ligi ijayo, kwani kutolewa kwa leo ndio mwanzo wa kwenda kujipanga na ligi ijayo. Lakini pia kwa upande kocha wa Liverpool alikuwa na haya.
Naitwa Ngoshani Mohamed, ni kocha mkuu wa timu ya Sarungi Sports Club. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo niliyopata. Yote ni miongoni tu matokeo kwenye swala zima la mpira, ila tu swala zima nawapelekee waamuzi wawe makini, kwa sababu mipira mtu anagharamika kuja kuchezesha mipira, sio anakuja tuna matokeo yao mfukoni, labda au na kitu kapewa basi au nini, inakuwa leti tija, tutaribia mpira, kwa sababu lengo letu kukuza vipaji.
Kwa matokeo ambayo niliwapata nasema alhamdulillah, kutokana na chama langu ambalo nilikuwa nalo mpaka hivi sasa, yani naweza jitihada au vipi bwana, ila kuliendeleza zaidi ya hapa, kwa sababu matokeo niliyopata leo sio mwisho wa vihunzi, ila nitaendelea. Na naweza nikasema vipi, kutokana na watoto wangu bado angali wachanga, lakini mpaka sasa hivi sio wachanga, bado nawakomalisha ili mradi tu kuendelea na mambo menginewe, unaona bwana, ili kusonga mbele.
Hapa nao wadau wa soka walijitokeza katika kiwanja cha Jimbo na walikuwa na haya nao pia.
Kwa majina naitwa Nurdin Jumbe Kisuko, ni mdau wa mpira, napenda michezo, lakini kwanza nimshukuru mbunge kuanzisha mashindano haya, ingawa yapo kwa uchache sana, sababu ukifungwa umetoka. Lakini na uchungu, mimi siishi Mafia sasa hivi, lakini tunaona kwa wenzetu sisi kama wadau wa mpira tunaona changamoto, tunaona wachezaji mbalimbali wa mikoa mbalimbali, lakini sisi tunakosa Mafia nzima, tunakosa wachezaji kuwaona na sisi katika runinga, katika sehemu mbalimbali ili tuweze kujisifu. Kwa hiyo nashauri kama mdau, namuomba mheshimiwa mbunge na wadau wengine wa soka wajitokeze, waziboreshe hizi ligi. Pia na changamoto kama zinavyozungumzwa za marefa, tunaona sisi tunaangalia kama wadau, tunaona wapi wanakosea, wapi wanapatia.
Mbunge yani hizi ligi aziandae kiumakini, atafute muda tuingie hasa tujue kwamba tunacheza ligi. Lakini kama hivi unaweza kukuta mzunguko wenyewe mmoja unacheza mechi mbili haupo. Tuingie tujue hata yule bingwa anaopatikana kwa sehemu ya kata amepatikana bingwa hasa.
Kutoka Mafia ni mimi Lady Sport wako Hadija Waziri.